Ilianza kama utani tu, lakini baadaye ikawa ni kitu serious. MUNALOVE tarehe 11 Agosti 2021 alianza kuposti picha yake akigrid na ya Michael Jackson. Haikuishia hapo, tarehe 12 2021 akaposti video ikimwonyesha yupo Istanbul, Turkey akifanya surgery ya kuweka dimples kama mnavyoona hapo kwenye hiyo video, huku akisema hivi, nilikuwa napenda sana dimples, kusema ukweli mpenzi wa Mungu, sitaki maswali. Aliishia hapo, huku comment zikiwa za kumwaga na watu wakimtupia shades ni kwa nini anafanya hivyo wakati yeye ni Mkristo and all that. Baadaye akaweka wazi kuwa anataka kufanya surgery 11 na zote ataziweka wazi Instagram, huku akisema uzee vitambi ni kujitakia, yeye anarudi kuwa mtoto. Tarehe 17 Agosti 2021 aliposti video Michael Jackson na kumtag daktari aliyemfanyia Michael Jackson surgery, Sergio Cortez Parra, na kuomba watu wamfollow dokta huyo kwa sababu na yeye anataka kwenda kuongeza surgery nyingine kwa dokta huyo. Oktoba 5, 2021 Muna alituonyesha surgery yake nyingine na lips, huku akishare na procedure ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Huku Novemba 12, 2021 alituonyesha yupo hospitalini na kujiandaa na surgery ya butt implant ama makalio, na kutuonyesha hali yake ilivyo hospitalini, na ukiangalia kweli unaona there's a big difference before and after. Januari 4 alishare kuwa hali yake sio nzuri na sababu ikiwa ni multiple of surgeries alizofanya kwa muda mfupi. Thus, ni miezi mitatu tu imepita tangu MUNALOVE afanyie upasuaji na hichi kitu kimetokea. Tatizo limekuwa ni nini? Siku ya leo aliposti kupitia Insta story yake ikisoma maneno haya: achaneni na surgery, msifanye, nitakuja kuelezea vitu vingi ninavyopitia, nampenda sana Yesu. Comment zikiwa ni nyingi sana. Comment zilikuwa ni nyingi. Huyu mwingine alikuwa anasema hivi, hahaha, itakuwa surgery yake ni bei rahisi sana. Huyu mwingine anasema hivi, Mungu atadili na wewe vizuri kabisa.